Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 20 Machi 2024, mpaka kwenye peji ya Mzee wa Jambia, kitu ambacho amekiandika kimefanya niwashe mic nikuletee story hii uweze kufahamu mtazamaji wetu wa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Wilson Huruma Mzee wa Jambia ameposti hapa takwimu ya wastani wa timu ambazo zimepiga mashuti mengi na zimeingia hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ikiwa kinara bwana. Sasa kwa story kama hizi subscribe ili uwe number 1 kama bado hauja subscribe, na ni number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mzee wa Jambia Wilson Huruma kupitia peji yake ya Instagram muda mchache ameposti ile takwimu au wastani wa mashuti ambayo yamepigwa mengi na vilabu, na akiweka hapo kuanzia namba 1 mpaka mwisho katika timu 8 ambazo zimeingia hatua robo fainali. Nani anaongoza kwa wastani wa kupiga mashuti mengi? Ni Dar es Salaam Young Africans ambaye wa kwanza anaongoza. Sasa nianze katika nafasi ya 8, yani wa chini kwenda juu. Wa 8 ni TP Mazembe ambaye yeye amepiga wastani wa 10.2. Wa 7 ni Mamelodi Sundowns ambaye amepiga wastani wa 10.3. Wa 6 ni Petro Atletico au Petro Luanda amepiga wastani wa 10.7. Wa 5 ni Esperance de Tunis amepiga wastani wa 11.2. Wa 4 ni Simba Sports Club kutoka Tanzania amepiga wastani wa 10.0. Wa tatu ni Al Ahly kutoka Egypt Misri amepiga wastani wa 13.2. Wa pili ni ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast amepiga wastani wa 13.3. Wa kwanza ni Dar es Salaam Young Africans amepiga wastani wa 14.3. Lakini hiyo chati ambayo ameiposti akaisindikiza na caption akikuelewesha akisema kwamba Yanga Africa wana wastani wa mashuti 14.3 kwa mechi moja, ni mengi zaidi kuliko timu yoyote. Wamefunga goli 9 kwenye michezo 6 ya group stage, wastani wa goli 2 kila mechi. Mamelodi Sundowns wana wastani wa mashuti 10.3 na wamefunga goli 7 kwenye mechi 6, wastani wa goli 1 kwenye kila mechi. Simba Sports wana wastani wa mashuti 13.3 kwenye mechi moja, wamefunga mabao 9 kwenye mechi 6, wastani wa goli 2 kila mechi. Al Ahly wana wastani wa mashuti 13.3 kwenye mechi moja, wamefunga goli 6 kwenye mechi 6, wana wastani wa goli 1 kwenye kila mechi. Note, unagundua nini hapo? Tuna safu bora ya ushambuliaji kuliko wao. Kuna tournament favorite mmoja hapa anaweza kutupisha nusu fainali ujue. It is Mamelodi Sundowns au Al Ahly? Akiwa anauliza swali. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo, this I will promise you Zai. Na anaposti hivi Mzee wa Jambia kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, vilabu vyetu viwili hapa nyumbani vyote vikishiriki hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, na nchi pekee ambayo imepeleka vilabu viwili kwa pamoja ni Tanzania peke yake. Upande wa Simba Sports Club wanakutana na Ahly, upande wa Young Africans wanakutana na Mamelodi Sundowns. Ndio kitu ambacho Mzee wa Jambia amekiandika, yani kuna mmoja mpinzani wa Simba Ahly au mpinzani wa Young Africans Mamelodi anaweza kuaga mashindano kutokana na timu zetu kuwa na wastani mzuri wa kushambulia. Kama mashuti mengi yanapigwa, basi wana wastani mzuri wa kufanya mashambulizi. Simba akiwa katika nafasi ya 4, yeye akiwa ana wastani wa kupiga shuti 13.0. Young Africans yeye ana wastani wa kupiga shuti 14.3. Ikiwa mpinzani wa Young Africans Mamelodi yeye yuko nafasi ya 7, ana wastani wa kupiga shuti 10.3.
Mpinzani wa Simba Sports Club yeye yuko nafasi ya tatu, ana wastani wa 13.2. Kwa hiyo mzee wa Jambia yeye anaona katika safu ya ushambuliaji timu zetu hapa nyumbani Simba na Yanga zina washambuliaji wazuri kuliko hata wao, akimaanisha vilabu vya Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Na tunafahamu Machi 30, 2024 Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa ataanzia nyumbani akiwa anavaana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, lakini akitokea hatua ya makundi akipita yeye na Al Ahly kwenye hatua hiyo ya makundi wakiwa na vilabu kama Medeama na CR Belouizdad ambao wameng'oka. Upande wa Simba Sports Club yeye pia anacheza Machi 29, 2024, anapita katika hatua robo fainali, anavaana na Al Ahly ambaye alikuwa kundi moja na Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba yeye akivuka akiwa anamaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, alikuwa na klabu kama Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas na Wydad Athletic Club. Kwa hiyo timu zote mbili zina kibarua kizito cha kwenda kutinga hatua ya nusu fainali kutokana na wapinzani wao kuwa na rekodi nzuri zaidi kwenye michuano ya CAF. Tunaona upande wa Simba Sports Club ndio anavaana na bingwa mtetezi, nikimaanisha Al Ahly. Msimu uliopita yeye ndio alikuwa bingwa, fainali alicheza na Wydad Casablanca na alimbomoa fainali na akachukua ubingwa wa CAF Champions League. Mbali na hapo ni klabu ya karne, lakini pia ni klabu ambayo imeshinda vikombe vingi sana vya ligi ya mabingwa. Mbali na hapo pia ndio bingwa wa ligi ya Egypt. Upande wa Young Africans wanacheza na Mamelodi ambao kwa hivi sasa wamekuwa ni bora sana katika miaka hivi karibuni, lakini pia ndio bingwa wa michuano mipya ya African Football League maarufu kama AFL, ambayo uzinduzi wake ulifanyika hapa hapa Tanzania mwaka jana ilikuwa, akamfunga Wydad Athletic Club kwenye fainali na akachukua hiyo ndoo. Kwa hiyo ni vilabu hatari sana ambavyo sisi nyumbani hapa Tanzania vilabu vyetu vinaenda kupimana nao. Young Africans wamevuka malengo yao, walipanga kucheza group stage lakini wameenda hatua ya robo finali na wanataka kufika mbali zaidi. Simba Sports Club malengo yao ni kufika nusu finali, kwa hiyo Al Ahly kivyovyote atakuwa naye ana mechi ngumu. Niambie nani unamuona hapo aking'oka kati ya Ahly au Mamelodi Sundowns, au nani ambaye unamuona akipita nusu finali kati ya Simba Sports Club au Young Africans? Hawa pia kwa hapa nyumbani ni mahasimu au watani wa jadi, wote wakitokea Kariakoo. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international. Tunaposema karibu upendeze tumedhamiria, wala usiogope vioo. Fika katika saluni zetu zote ambazo ziko Dar es Salaam, kuanzia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Buguruni Rozana mkabala pale na kota za polisi, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni, Big Shangwe Kigamboni ndani ya sheli ya Camel Oil. Kunyoa ni shilingi 2000 tu na kuosha bure, na huduma nyingine zote zinaanzia kuanzia shilingi 2000: scrub, facial, black, manicure, pedicure, wave na nyinginezo nyingi. Lakini pia saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri kabisa za saluni zetu, vifaa ambavyo vinatumika pia kutolea huduma, pamoja uweze kuona picha za wateja wetu na wahudumu wetu ambao wako na weledi na ufanisi mkubwa katika masuala ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye Mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.